Tunaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujihoji wewe mwenyewe, ukaweze kujiuliza ya kwamba Mungu akiwa juu mbinguni anaponitazama, je, anafurahia? Anafurahia kazi ya mikono yake? Kwa sababu mimi ni na wewe ni kazi ya mikono yako ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujiuliza, nikiwa mahali nafanya, nikiwa maneno ambayo ninanena, kazi ambayo ninafanya, tabia zangu zinamfurahisha Mungu? Ni vizuri ukajiuliza hivyo, na ukiweza kujiuliza, utaweza kusimama imara na utaweza kusimama katika Bwana na utaweza kukaa katika sheria za Bwana, kwa sababu ukiwa katika sheria za Bwana kuna mambo mengi ambayo utaepukana nayo, kwa sababu utakuwa ukijua ya kwamba sheria za Bwana haziniruhusu nifanye hivi. Utajua ya kwamba sheria ya Bwana haijaniruhusu nifanye hii na hii. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo unafanya utaacha kuyafanya, kwa sababu unataka kumfurahisha Mungu Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningetaka ujue ya kwamba ni vizuri na ni muhimu kumfahamu Mungu. Ni vizuri na ni vyema kujifahamu wewe, kwa sababu unapofanya hayo, unapofanya mambo mazuri mbele ya watu, mbele ya kazi ambayo unaifanya, mbele ya jamii yako, mbele mahali popote ambapo unatumikia watu, ni vyema ukaweze kujiangalia tabia zako isije ikaharibu mwingine. Badala ya kutamani kukaa katika wokovu, akatamani kukaa nje ya wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujua ya kwamba tabia zangu, kunena kwangu na kukaa kwangu kuna sifu Bwana aje, kuna Mungu anakuona kukiwa namna gani. Kwa hivyo nataka niwaambie ya kwamba ni vizuri uweze kujua ukiwa katika sheria ya Bwana mambo mengi hautayafanya. Hautafanya biashara ambayo siyo halali. Hautafanya mambo ambayo hayafurahishi Mungu. Hautafanya mambo ambayo hayafurahishi mtu yoyote mahali pale, katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima sisi tukiwa Wakristo tukae katika Bwana, tukae katika Kristo na tukae katika mienendo ambayo inafurahisha Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu neno linasema ya kwamba tunaposhika sheria za Bwana na kuzifuata, naye Mungu mwenyewe anakuja kukutengenezea mambo zako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema ukaweza kujua ya kwamba mahali popote uendapo, mahali popote, kila jambo utakalolifanya, upende kumpendeza Mungu Baba wa mbinguni, upende kukaa katika kama mapenzi ya Mungu, uwe kielelezo kwa wengine. Watu wengi wanapokutazama watamani kuwa katika wokovu huo. Haleluya! Watamani wokovu, wakikuangalia wanasema hata mimi ninataka kuokoka kama fulani, hata mimi ninataka kukaa katika wokovu kama mtu fulani. Haleluya! Kwa sababu mambo watu sisi tumechanganywa na mambo mengi ambayo tunayafanya. Tumepotelea kazini, tunapotelea wapi, tunafanya mambo mengi, lakini tunamsahau Mungu. Ni vyema kumkumbuka Mungu, kusoma neno la Bwana, ni vyema kuomba, ni vyema kumsifu, ni vyema kuabudu kila wakati, unapotembea, unapofanya kazi yako, unapofanya kila jambo unapolifanya, ni vyema kuabudu Mungu. Na kuabudu Mungu si lazima uwe unaabudu kwa sauti, hata unaweza kuabudu kwa chini chini, unaweza kuabudu mahali popote, hata ukiwa kwenye gari unaweza kuabudu, kuambia Bwana asanti, kuambia Mungu asanti kwa yale umeyatenda, kuambia mfalme wa mbinguni ni asanti kwa matendo ambayo umeyatenda. Praise the Lord. Kwa hivyo ningependa ukaweza kubarikiwa na upate kujua ya kwamba ni vyema kupokea upendo wa Kristo, ni vyema kumpendeza Mungu, ni vyema kufurahisha hata wale ambao Wamekuzingira. Katika jina la Yesu, amen.